Ili tuwe wana wa Mungu. Lakini tatu anasema na kila mwenye matumaini haya hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Maana yake nafasi ya mtu anayemtumaini Mungu aliyeitwa kuwa mwana wa Mungu. Angalia kule juu anachozungumza, anasema nitazameni ni pendo la namna gani aliyotupa Baba, ya kwamba tuitwe wana wa Mungu na ndivyo tulivyo. Aha. Kumbe ile asili aliyonayo Kristo haiondoki kwetu. Angalia tumaini lililopo kwa Mungu linatutengeneza kuwa wana kama Kristo alivyo mwana. Kwa hiyo neema au ile haki aliyokuwa nayo Kristo ndio haki tuliyonayo sisi. Ile nafasi aliyonayo Kristo ndio nafasi tuliyonayo sisi. Ile neema iliyopo kwa Kristo ndio neema iliyokuwepo kwetu. Na ndio maana anasema tazameni ni pendo la namna gani aliyotupa Baba, ya kwamba tuitwe wana wa Mungu na ndivyo tulivyo. Maanake hii haibadiliki. Kitoka Masaka, haijalishi kuna mtu anakataa, haijalishi kuna mtu hataki, haijalishi kuna mtu hapendi, haijalishi kuna mtu anasema haiwezekani. Maandiko anasema na ndivyo tulivyo. Tumebaki kuwa wana wa Mungu, hatujabaki kuwa wana wa binadamu. Na ndio maana chochote cha kibinadamu hakiwezi kuchukua nafasi kwenye maisha ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Cha kibinadamu kinapochukua nafasi, maana hamna tumaini kwa Mungu. Aliye na tumaini kwa Mungu amefanyika kuwa mwana. Kwa hiyo haki aliyonayo Kristo ndio haki niliyonayo mimi. Nafasi aliyonayo Yesu ndio nafasi niliyonayo mimi. Na ndio maana anasema na ndivyo ilivyo. Maandiko hayabadiliki. Ndio maana Yesu anasema kama mlivyo ndimi miungu, na maandiko hayawezi kutanguka. Neno hili halitanguki, linanibakiza kuwa mwana. Bwana Yesu asifiwe. Sema linanibakiza kuwa mwana. Sema linanibakiza kuwa mwana.
Naibakisha kwa
Sema neno hili linanibakiza kuwa mwana.
Naibakisha kwa neno hili haibadiliki, haita
Haibadiliki, haitabadilika, haitakuja kubadilika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Amen.
Amen. Ndio maana nasema na ndivyo tulivyo. Haijalishi nani anapenda, nani hapendi, haijalishi shetani anataka au hataki, kilichosemwa kwa Mungu huwa hakibadiliki. Kilichosemwa kwa Mungu huwa hakiondolewi. Na ndio maana mara nyingi nasema unashangaza mtu yupo kwenye wokovu miaka 10, 15, lakini hana nguvu za Mungu, hana roho wa Mungu. Kedoi maandiko shekena. Anatoka wapi? He's a mighty Judah. Akusema manake hayupo kwenye nafasi ya kuwa mwana. Na ndio maana Yesu aliongozwa na Roho. Yesu alipobatizwa, maandiko anasema akaongozwa na Roho nyikani. Mtu akiwa hana roho ya Mungu anaongozwa na nani? Maana kwa lugha nyingine hana roho ya Kristo. Kwa lugha nyingine hajafanyika kuwa mwana. Ni rahisi kuwa mshirika wa dhehebu, lakini sio kufanyika kuwa mwana. Na ndio maana kwamba tulivyo wana wa Mungu na ndivyo tulivyo. Na ndio maana sema hata kwa kuwa hajadhihirisha vile tutakavyokuwa, lakini ndivyo tulivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu tatu anasema na kila mwenye matumaini haya hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Kama mtakatifu anazo nguvu, lazima kanisa liwe na nguvu. Kama mtakatifu anatawala dunia, na wewe lazima utawale dunia. Kama mtakatifu alikuwa na nguvu ya ukombozi, lazima na wewe uwe na nguvu ya ukombozi. Kwa sababu kama ndivyo tulivyo alivyo mwana, kama ndivyo tulivyo alivyo mwana, lazima uwe na nguvu ya ufufuo. Lazima uwe na nguvu ya ufufuo. Ukikosa nguvu ya ufufuo, lazima ujiulize, wewe ni mwana au ni mshirika? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni mwana au ni mtu ambaye yupo ndani ya kanisa? Na ndio maana Ukristo wako nilizungumza wakati naendelea kufundisha kwa habari ya uaminifu, nikasema jihoji kwenye Ukristo wako, nini kinatokea? Usirizike kuwa Mkristo, kuitwa Mkristo, lazima uone matendo ya Kikristo yanatokea. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uone nguvu inaitwa ya Kristo inaonekana kwako. Usirizike kuitwa Mkristo au unaabudu kwenye kanisa la Wakristo. Lazima uone kile kilichofanyika kwa Kristo kinatokea kwako, na kama kitokea jihoji, kwa nini Mara nyingi linakuwa la watu ambao hawezi kufika, japo wapo ila hawezi kufika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana nasema na kila mwenye matumaini haya hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Kwa hiyo Mkristo yeyote aliye katika Kristo, utakatifu ni haki yake. Na ndio maana na pale chini mstari wa 4 anasema na kila atenda dhambi, kwa kuwa dhambi ni uasi, manake ni usaliti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake ni kwenda kinyume na Mungu. Mtu yeyote anayeamua kufanya dhambi, yeye ni muasi. Ni muasi kwenye hiyo nafasi. Na kama ni muasi, ni mtu ambaye ni mharibifu, hafai kuwepo kwenye kundi, hafai kuwepo kwenye nafasi ya wana wa Mungu, hafai kuwepo kwenye nafasi ya wanaomtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo lazima pia uweze kuwa makini katika nafasi ulionayo. Lazima uweze kuwa makini katika neema ambayo Mungu amekupatia, kwa sababu usipokuwa makini, viko vitu utakutana navyo, lakini vitakuondoa kwenye uwepo. Viko vitu utakutana navyo, lakini vitakuondoa kwenye asili ya mwana. Na ndio maana nasema na ndivyo tulivyo. Maana tumeitwa ili tuwe wana wa Mungu. Tumependwa ili tuwe wana wa Mungu, hatujawa wana wa binadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama kanisa lazima tuwe makini sana katika hilo. Na ndio maana anaposema na kila mwenye matumaini haya hujitakasa. Kumbe tumaini linakufanya uweze kuwa mpya kila siku. Ukikosa tumaini huwezi kuwa mpya kila siku. Tumaini linakufanya uwe mtakatifu kila siku. Tumaini linakufanya uweze kuwa na msimamo kila siku. Tumaini, yaani ukitoka ndani ya kanisa unatoka na utakatifu, unarudi na utakatifu. Unatoka na baraka, unarudi na baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumaini alikutofautisha au alikuachi. Na ndio maana nasema na kila mwenye matumaini haya hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Kama yeye alivyo mtakatifu. Kwa hiyo tumaini linatufananisha na mbingu, haitufananishi na dunia. Ukiona mtu anafanana na dunia, maana hana tumaini. Ukiona mtu ana tabia za duniani, maana hana tumaini. Aliye na tumaini anao msimamo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay, ngoja nikuongezee andiko jingine. Kuongezea andiko jingine. Aliye na tumaini anao msimamo wa ushindi. Aliye na tumaini anao msimamo wa kushinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Fungua Biblia yako. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 18. Wafalme wa Pili 18. 18. Wafalme wa Pili 18. Itaanzia mstari wa 28, ila naotaka uangalie wa 30. Wa 30. Anasema kisha yule amiri akasimama akalia kwa sauti kuu kwa lugha ya Kiyunani na kwa lugha ya Kiyahudi akasema, lisikie neno la mfalme mkuu, mfalme wa Ashuru. Mfalme anasema hivi, Hezekia asiwadanganye, kwa maana hataweza kuwaokoa katika mkono wake. Wala Hezekia asiwa, mstari wa 30 asema, wala Hezekia asiwatumainishe katika Bwana akisema, hakika Bwana atatuokoa, wala mji huu hautatiwa mkononi mwa mfalme wa Ashuru. Usimsikilize Hezekia, kwa sababu mfalme wa Ashuru asema hivi, fanyeni suluhu na mimi, mkatoke mnijie, mkale kila mtu matunda ya mzabibu wake na matunda ya mti wake, mkanywe kila mtu maji ya birika lake mwenyewe. Angalia kitu ambacho mfalme Hezekia alikutana nacho. Huyu mfalme mwingine wa Ashuru anamtisha watu wa Hezekia ya Hezekia, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliye na tumaini haogopi vitisho. Aliye na tumaini haogopi anachokiona. Ukiona mtu anaogopa kibaya anachokiona, manake hana tumaini. Angalia tulikotoka kwenye wakati nafundisha ile somo la uaminifu, angalia tuliona kina Shadraka, Meshaki na Abednego. Mfalme anasema walimtumaini Mungu wao ili wasimtumikie Mungu mwingine, walibaki na msimamo. Tanuru ya moto haikuwa na jeuri kwao, hata kama wanaiona inawaka, hata kama wanaiona inawateketeza watu, lakini hawakuweza kuiogopa. Aliye na tumaini haogopi kinachoumiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliye na tumaini ana msimamo. Aliye na tumaini hababaiki. Ndio maana huyu mfalme alitaka kuwababaisha watu wa Hezekia, alitaka kuwababaisha, akatuma kuwatisha, akawaambia angalieni makabila falme zingine zilivyopigwa, lakini huu ni zamu yenu. Walipokwenda kwa wale watu wake, akawaambia Hezekia asije akawatumainisha ya kuwa hamtapigwa, ya kuwa mtaokolewa. Tumaini limebeba ukombozi, tumaini limebeba uzima, tumaini limebeba nguvu. Unapokosa tumaini, umekosa nguvu ya kusimama mahali unapotakiwa kusimama. Aliye na tumaini anasimama anapopaswa kusimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikosa tumaini hauwezi kusimama. Ukikosa tumaini umekosa msimamo. Na ndio maana huyu mfalme anasema Hezekia asiwatumainishe, asiwatumainishe ya kwamba mtaokolewa, asije akatumainisha. Kwa nini? Kwa nini? Walikuwa wanatafuta namna ambayo hawatamwamini Hezekia. Walikuwa wanatafuta namna ambayo watambomoaje Hezekia. Kwa hiyo wakaanza kupita kwa watu wake, wakaanza kupita kwa watu wanaomwamini. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kupita kwa watu wanaomwamini ili kuweza kumbomoa Hezekia baki peke yake, ili kuweza kumfanya Hezekia asieleweke. Nisikilize, yako mambo yanaendelea kwenye hii huduma, unaweza ukaiona kama ndogo kwenye ulimwengu wa roho inatisha kuliko mtu anavyoweza kufikiri, inatisha kuliko mtu anavyoweza kufikiri. Wote ni shemahikerevaiwana aiwana sogerema. Unaweza ukaangalia, ukiangalia hivi kwa namna ya watu unaweza ukaichukulia ni huduma dhaifu. Tena mani gani hakashema. Oh, majuzi yale nilikuwa nimekaa mahali fulani, nilikuwa niko sehemu fulani, nilikuwa niko sehemu fulani. Kuna mtu mmoja aliniambia siku moja, akaniambia, mtumishi, simama sawa sawa. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia vita unayopambana nayo sio ya kawaida, kama mimi ningekuwa nimeacha. Nikamwambia usiogope, haina shida. Asema unapambanishwa, kuna vingine uelewi kama unapambanishwa. Nikasema haina shida, haina shida, wewe tulia tu. Sasa nikawa wakati naendelea kufanya maombi, ndio maana hata jana unaweza kuniona kwenye ibada, nilikuwa kwenye maombi ambayo nilikuwa kuna vitu ambavyo nilikuwa nashughulikia. Sasa nikawa